Swadakta, mambo vipi shabiki wangu wa Flospen TV? Kwa mara nyingine ndani ya nyumba nimekita tena with another episode ambayo ni episode ya 4. Tunazungumzia mambo na life and relationship. Nikapiga tu hapa na pale, nikakutana na kijana changu moja kwa moja nimlete tupige story life yake na relationship yake kufikia sasa. Mimi sitaki niongee mengi ambayo yeye mwenyewe ataenda kuyaelezea, ambayo anapitia aliyopitia kufikia siku ya leo iko hapa. Kama kawaida mimi nitasalia kwa wako ni Titidu Spencer, ukipenda Spencer Junior. Mahali kama hapa tutazungumzia mambo ambayo yanaumiza watu, yanadumiza watu kwenye maisha. Nipatie fursa ajitambulishe ili upate kumjua. Mambo vipi bro?
Poa sana.
Safi.
Fresh.
Karibu Flospen TV.
Asante sana.
Wanakutambua kama nani?
Mi wananitambua kama Bragin Maina, lakini sana sana huwa wanajiita Bragin 805.
Bragin 805.
805. Yeah, 805, yeah.
Oh, 805. Okay, Bragin, tuanzie Bragin ni nani? Maana labda kuna mtu anataka kumtambua Bragin sana. Bragin ni nani? Anajihusisha sana sana na nini?
Mimi mwenyewe ni I'm a professional graphic designer. So hapo ndo nimemeja. Hiyo ndo inaniletea food kwa meza. Na deal na vitu kama video production, video editing, yani printing design kwa jumla yani. Yeah, that is what I deal with.
Kwa hivyo wewe mambo na printing, mambo design, magari and whatever, wewe ma branding, wewe uko sawa.
Branding, kila kitu yani. Bas.
Bana, opportunity hiyo imetokea, labda uko pale nje unatafuta mtu, labda kuna mtu alikufanyia vitu haikupendeza.
Yeah.
Huyu hapa Bragin 805, mfuate pale na mpate kuongea zaidi mambo na biashara kuhusiana na mambo kama hayo. Bragin, nataka sasa tuzungumzie life and relationship. Bragin, kutoka utotoni kwako pa kufikia hapa, hiyo ni life. So I need a few kitu kidogo tu tuelezee how was your life pa kufikia Bragin amefikia hapa, Bragin 805.
Yes. Kusema kweli mi kwenye nimetoka naweza sema nimepitia mengi sana nikiwa na huu umri wangu, lakini pia naweza sema kwenye naelekea ndio mbali zaidi. So nikigrow up mimi nimezaliwa Kisii na nimelelewa Kisii, lakini shule ndio nimetembea karibu Kenya mzima kwa shule. So okay, life yangu huwa sipendi sana kuongelelea stori zangu kwa sababu nikiongea itaonekana yani huyu jamaa ndio msee, lakini vitu nimepitia man ni mingi sana tangu utotoni. Mimi nikigrow up nilikuwa crook sana yani, wanaita criminal. Nilikuwa criminal. Primary nimesoma shule 7.
Primary.
Yes. Kuanzia nursery mpaka class 8 nimesoma shule 7. High school nimesoma shule 3.
Wah.
Life na campus nini nimesoma shule 2.
Wah.
Yeah. But nikigrow up, I can say high school was the best moment in my life. Sidhani kama kuna kitu nitawahi pitia kama vile nilipitia high school. Kwa sababu hapo ndio nilijua yani relationships ni nini, eh? Si unaelewa hiyo maneno ingine ni nini? Yani all sorts of
Life story.
things kwa hii dunia. Hapo nilijulia high school, My high school life.
High school.
Yeah.
Umezungumzia kwamba primary school ulisoma shule 7 na secondary school ukasoma shule 3.
Yeah, shule 7. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kwa kinafanya una travel, una transfer kutoka one school to the another?
Naweza sema kama singepitia hizo shule zote singekuwa kwenye niko sahi.
Kwenye uko sahi.
Yes. Kwa sababu sijui ni kwa nini, lakini Naweza sema ni ule ujeuri wangu nilikuwa nao yani. Kuna wakati nakumbuka nikiambia mzazi wangu, namwambia mimi sitaki kwenda hii shule, nataka unibadilishe shule.
Yaani umeamka useme hii shule mimi sitaki, nataka nibadilishe shule.
Kuna shule nimeenda term moja peke yake.
Eh.
Only one term.
Aha.
Hata hiyo term haikuisha. Ni kama nilienda hiyo shule miezi 2 tu. Na nikaamua si tosha, acha.
Tosha, acha nimechoka yani.
Niambie mami, hii shule imenichosha, sitaki.
Wow.
Nitafutie shule nyingine.
Hey, mtazamaji, labda uko pale nje na ni challenges ambazo unapitia kama zake, lakini sidhani kama kuna mwanafunzi ambaye alisoma primary school shule 7, class 1 mpaka class 8, that's 8 classes and it's 8 full years. Alafu jamaa anakuambia alisoma shule 8. Sasa mimi nilikuwa kwa kilengo labda nasema ni kila darasa shule tofauti tofauti, kumbe kuna shule hata alisoma mwezi mmoja, ambao miezi miwili that is, ambao term moja hata haikufika. Mimi kwa upande wangu Brag naweza sema kwamba high school ndo nilileta purukushani kiasi. High school nilisoma shule 4.
Kumbe tuko wengi. Aha.
High school nilisoma shule 4 na kwa sababu tu ambazo za hapa na pale, unajua life ya high school kuna ile pia pressure and whatever ilikuwa ndio inakuja, lakini sasa all in all here I am today.
Exactly. Yeah. Yeah. Bas.
Yeah. Na naweza sema kwamba nisingepitia kama ulivyosema, nisingepitia zile shule zote 4 kufikia siku ya leo, labda ningekuwa bado niko zumbukuku.
Bas, haungekuwa pale. Bas, ni kweli, ni kweli.
Ni kweli, na akili yangu ingekuwa haijafunguka hivyo, kwa sababu Waingereza wanasema ni Waswahili, tembea ujue mengi.
Bas.
As though you travel, your mind is also exploring. So hivyo ndo iko.
Yeah.
Na mtazamaji, sisi tunakwambia kwamba wewe pia mambo kama hayo uyafanye, kwamba utembee hapa na pale ufanye hivi na vile. Hapana, usipatie stress kwa wazazi, manake I think this, hakuna kitu hard kwa life kama kumpatia mzazi stress kama hii, ambapo anajua kwamba mtoto wangu mimi shule fulani ndo nampeleka, halafu out of the blues unakuja unaambia mzazi mimi shule sipendi, ama mzazi anakuja kushtua kwamba mtoto wangu kwa shule fulani amefanya ABCD, hata anafaa kutoka kwa ile shule. Sawa sawa, umesema tena kwamba high school ndo ukajua mambo na relationship na whatever nini nini,
Unajua ile primary nilianza kidogo kidogo, lakini si hii mapenzi ya Raima yani ni hivi hivi tu, ile kuchanganyikiwa tu, unaona.
haukuwa pro yani. Ehe. Mhm. Yes. Mhm.
But ukiingia high school sasa ndio unapata yani ile reality yani.
Aha.
Yeah. So ndo hivyo. Basi high school nimefanya mambo.
Aha.
Nimefanya mambo mengi sana. Lakini sahii nikireflect hayo maneno, kuna vitu zingine nilikuwa nafanya, yani najiona mjinga sana sahii.
Okay. Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuungana nasi. Kabla tuende mbali zaidi, nipeane shavu kwa management yangu Sabaki Waters ambao ni kampuni ambayo ni kubwa ambayo inaendelea kugrow na ambayo inazidi kugrow hapa na pale. Kwa hivyo kama uko pale nje na unataka maji, Maji ya dispenser half liter, 1 liter, pale popote ulipo bana, we deliver free. It's a free delivery popote pale ulipo. So kama uko na mengi kuhusiana na unataka maji, uko na unataka kuongea kuhusiana na maji, DM pale katika comment box yangu pale useme kwamba unataka nini maji, nasi tutakuwa tutakufuatilia ili upate kupata mambo hayo kwa ukamilifu. Shukran sana kwa Jacobs Collection. Bane, mpango mzima huo pale, kama unataka mavazi nini nini, mpango mzima Jacobs Collection.
Kabisa kabisa.
It's your thirsty over wearing. It satisfies your wearing thirsty. Jacobs Collection. Big up sana, manake nyinyi ndo mnafanya siku ya leo baada ya muonekano wangu hata sasa ninaovaa ni kukule imetokea. Shukran sana. Labda nije kwako sasa kaka Bragin Maina.
Yes.
Tuzungumzie sasa kuhusiana na relationship. Relationship. Kwanza kabla tuende mbali, wajua kusema relationship, nataka tujue kwamba are you dating? Tuanzie hapo.
No.
You are not dating.
I'm not dating anyone.
Okay, you are not dating, but kuna wakati ulikuwa una date.
Yes. Yeah.
Then what happened?
Vitu sijui naweza nikireflect naweza sema sijui ni kwa nini ili happen na sijawahi jua hadi wa leo ni what really happened yani. So iliisha tu hivyo, lakini bado nina maswali bado, sijui iliisha vipi juu mambo mengi yalikuja saa nikashindwa iliisha kwa sababu ya hiki ama hiki ama kile, sijui sasa.
When was that? When was that?
Ilikuwa last year.
Last year.
Ya mwezi wa pili last year, yeah.
Okay, 2020 mwezi wa pili.
Yes.
Wow. So umekuwa nje ya mahusiano for more than one year.
Yeah.
Hey.
Yani, mambo na kudate nimeweka tu X yani.
Eh?
Nimeweka tu X.
No, nataka nikuelewe kaka. Umeweka X mambo na kudate. So, yani wewe na dating sahi hakuna.
Ah.
For how long utaishi hivi?
Ai, sijui. Sijui. Hata kuoa sioni nikioa mimi.
Hey! Mtazamaji. Eh?
Sioni nikioa mimi.
Kwa nini?
Kwa sababu hawa wasichana ni sumu maana. Huwezi jua yani.
Ehe.
Ni sumu.
Kwani?
Ndio, of course ninataka familia. Ndio, familia lazima nitakuwa nayo, lakini kukaa kwa nyumba moja na mwanamke siwezi, sitaki yani. Au ndo maisha yangu kwenye imenifikia mimi sasa hivi. Yeah.
That's serious.
Ah, serious kivipi wapi?
Sasa unataka familia lakini hutaki kuishi na mwanamke kwa nyumba.
Eh, ndio.
Wah! Mtazamaji, labda uko na lipi la kusema kuhusiana na hili jambo? Yataka familia lakini hataki kuishi na mwanamke kwa nyumba. So unataka familia kivipi vipi kaka? Labda nikuelewe.
Si obvious lazima watoto wakuje. Eh? Unacheki? Na pia kuna hii pressure ya nyumbani, unaona ninazeeka kidogo, madhe anaweza ongea kitu, we wapi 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 watu, eh?
Yes. Mbona?
Unaona juu hii miaka anaona inasonga, Anakuambia tu indirect yani, eh? We unajua unazeeka wewe, eh? Yani kitu kaa hii nakuambia madhe anataka nifanye nini?
Anamaanisha kitu fulani.
Anataka nilete watu.
Okay. Sasa hawa watu ambao unazungumzia Bragging, the family which you are talking about, utaipata wapi without marrying?
Wako ni kusain inaitwaje kama mkataba, eh?
Kwani utaenda
Unasaini na mtu, we nibebee huyu mi nitamlisha.
hey! Hey!
Ehe. Wapi kitu ngumu hapo?
Ebu bro, kwani what happened? What really happened mpaka imefikia to an extent kuishi na mwanamke kwa nyumba huwezi?
Okay, mimi inaitwa, na huwa nasema hii kitu sana, yani inaitwa frustrations mazee, frustrations. Mimi mtu ambaye nilimind sana, nilimweka kwa akili yangu for so long
Ulimpenda. Yes.
na nikajua kabisa mazee, huyu ndo mtu nitakaa naye. Nilipea moyo wangu kila kitu hapo hapo, alafu kisha baadaye imevunjika yote, ilivunjika yote. Sasa nikiangalia hiyo kitu na tinajaribu tena kumove on na mtu mwingine, huwa hiyo kitu inanirudia na huyu pia anaweza nifanya hivi.
Ina click. Wah.
Bana, niliachwa bana. Roho safi, niliachwa.
Hebu labda nikuelewe kaka. Ulikuwa umedate mtu for how long?
Ingekuwa this year. This year kama tungekuwa naye ingekuwa mwaka wa 9. Mwaka wa 9.
Hey! 9 good months.
Lakini
9 good years. Ingekuwa bado ana date. So tuseme ni it's 8.5 years ulikuwa na date huyu mtu.
yeah. Yeah.
Na ikaja out of from the blues, mkaachana, yani akakuacha tu. Kisa alikwambia, did she call you kwamba Bragen, mimi na wewe sasa, yani face to face imetosha, ama alikupigia simu ama ni ujumbe mfupi alikutumia?
Yeah. Okay, at first, okay, issue ilianza last year but one in 2019. Nikikumbuka ilikuwa December. Naona we used to talk. Mi nakaa Mombasa. Ye yuko mahali kwingine, sitaki kutaja hiyo place. So, unaona? So hiyo distance ni mbali, unaona? Alafu mimi ile time, kitu kaa hiyo.
So it was a long distance relationship. Okay.
Sasa mi hiyo time I was so busy na job. Unaona, nishamaliza masomo sahii, I'm trying to na hustle, yani nijiinue mi pia, unaona, kama boy boy hivi, unaona.
Una hustle. Yes.
After campus, you see? So that time nilianza kuwa busy sana. So ile communication kidogo ikarudi chini, but nilimweleza, kaniambia anaelewa nini nini vitu kaa hizo, unaona.
Ikashuka.
So December venye tunaongea, niliona yani kidogo kuna venye unajua mtu mkikaa naye sana utamsoma, akifanya hivyo wewe unajua hii ni.
Utamsoma. Ni sababu.
So shida zilianza hapo kidogo. Namuuliza nini mbaya, ah, niko sawa. Communication ikaanza kukatika. Ikafika time yani sasa na mcall hapick, na mtext, nafanya nini.
No replies.
So there is a day niliamua nitakupigia simu mpaka ushike, uipokee kabisa.
Upokee.
So hiyo siku sijui nilipiga hiyo simu kama sijui ni mara ngapi. It was more than 20 times. Napiga ashiki, napiga ashiki. Ndio akani text, ananiambia please, sikumbuki vizuri lakini ilikuwa like yani leave me alone, acha kunicall. Ndio nikamtext nikamwambia ni nini mbaya, eh? Ati ananiambia oh I know what nina, ati mi najua, you know what is wrong. Mi sijui chochote. Kamwambia hebu nieleze nini. Sasa kumbe alianza kunieleza mambo ya msichana fulani. So huyu msichana sitataja jina lake, amwambia who is this, like hiyo jina, eh? So akaanza kusema ati nakaa naye. Oh, nikamwambia hizi vitu umetoa wapi? Umetoa wapi hizi vitu? Ananiambia wewe nijibu tu. Ah, kamweleza this is so and so, nini ni best yangu nini. Sasa mi kenye umeambiwa sijui, labda unieleze. Sasa hapo ndio nikajaribu kumweleza, huyu ni best yangu sijui. Kumbe aliambiwa, kuna maneno aliambiwa ambayo sijui mpaka wa leo, sijui aliambiwa nini, lakini venye alinieleza mi, aliniambia mi nimeambiwa unakaa na mtu hapo Mombasa, ndio maana yani kumbe ndio kitu huwa unafanya hapo yani.
Okay. So it's like Mombasa, huko Mombasa kwa kazi, lakini uko Mombasa, lakini kuna mtu yuko na yeye kama umemuoa.
Nani bas yani hivyo ndo alimaanisha.
Na hiyo ilikuwa ni ukweli kwamba kuna mtu ndani ya nyumba ama Bragen ilikuwa uko peke yako?
Haikuwa kweli, nilikuwa niko peke yangu. Mambo aliambiwa ni tofauti, sijui aliambiwa nini, sijaijua ni nani alimwambia hayo maneno, lakini niko sure kuna jamaa alimwambia. Sasa na haikuwa kweli, you know. So hivyo ndo niliona mazee, nilijaribu kumweleza. So huyo kenye kitu ambacho aliambiwa, alinieleza kuwa ameambiwa naishi na huyo msichana, ati ni kama yani nimemuoa, ni kama ni wife wangu, ati ndio maana nimekwama Mombasa, eh.
Okay.
My friend, hiyo time nilikuwa napiga hustle, sina time kabisa, natafuta doo. Alafu mtu akuje kukuambia sijui kumbe hiyo ndio imekuchukua huko. Ah, ile nyuma sana. Lakini nilinyamaza, nikajaribu kumpa time. Mi nilimweleza juu ya huyo msichana, nikamwambia huyu msichana alikuwa beshte yangu, Sasa yani ni ile kuna ile na kabisa huyu msichana alijua niko na mtu. Nilikuwa nishamweleza kitambo, ni best yangu kutoka kitambo. Kuna shida ilimpata. So alikuwa anajaribu kuja kwangu nimsaidie.
To be a good Samaritan.
Yeah, kuna kitu ilikuwa nimsaidie, lakini ukiangalia ukiipima maisha na hiyo kitu, yani sitaki kuitaja hapa, unaona? But aliniambia nimsaidie pesa, afanye nini, ajisaidie na unaona, atoke kwa hiyo mess. Nikamwambia kitu kama hii siwezi kupea pesa, unaona. Alishinda tu hivi hivi, but nilikuwa na muadvise eh? Ka yani sijui niseme.
Mtazamaji, kwenye kimefikia Bragin, sijui kama ingelikuwa ni wewe ungekuwa una feel nini ama ungekuwa unahisi nini kwa sasa. Maanake najaribu kuvuta taswira na nikiangalia hivi unasingiziwa kitu ambacho hukujui na yule ambaye unajaribu kumsaidia sijui anachukulia vipi. Bragin, huyu ambaye ulikuwa unajaribu kumsaidia mwanadada mwenye alikufuata na it's like alikuwa amefanya mess fulani pahali, alikuja kwako anasema anataka msaada, kwamba hii hapo kwenye umefika, kama ni hivyo ndivyo unataka, mimi siwezi kukusaidia. Ulimwelezea situation yako wewe na mpenzi wako?
Yeah, alikuwa anajua.
Na after kwamba kuna huu mzozano ambao ulikuwa umetukia, yeye alikuwa ulimwelezea akawa anajua?
Yeah, nilimweleza we mi demu wangu anasema tuko na kitu na wewe. Unaona? Nilimweleza kabisa, yeye mwenyewe pia alishangaa sana. Ati kivipi, nani yake, nani amemwambia? Nikamwambia mi sijui. Eh? Ama labda wewe ndio umemwambia na sijui. Eh? Akasema hajui, alikasirika sana. Alikasirika sana na ni best yangu.
Ushaona na huyo ex wako toka mwachane?
No, never. Sitaki hata kuona hiyo kitu mimi.
Hey! Hutaki kumuona tena?
Sitaki kumuona.
Na ulijua nani alipeana hizo message kwake, kwa hiyo ujumbe kwamba Bragin kuna ABCD pahali?
Nilijua.
Ulijua? Ushaonana na yeye?
Sijawahi onana na yeye, lakini nilimcut off.
Bragin, kuna kitu kwa maisha inaitwa msamaha. Sijui kama kwa maisha yako hiyo kitu iko. Unaweza msamehe huyu mwanabinti? Maanake, yes, you forgive her for what happened, kwa sababu yeye hajui.
Kumsamehe ni? Unajua after that, eh? After that ndio tena issues zikaanza kuja. Oh, nimemkosa. Akaanza kuleta vitu za zamani. Sasa hapo unajua mi nilijua wacha nimpe time. Mi nimemweleza ukweli. Ni yeye aone venye Lakini tena akaanza kuleta issues zingine, you know.
Ataamua.
Kuna oh, sijui nimemcost, vitu za kitambo zili happen kati ya mi na yeye. Akaanza kuleta hizo issues nyingi nyingi. Sasa I was confused yani, eh? Kwa nini, like ni sababu natafuta uniache, umeshindwa kuniambia ama nini? So nilimpa time sana kama miezi 3 hivi. Ndio nikaamua tu nikamuuliza, cheki, umeamua tuachane ama nini? Kwa sababu venye naona hizi vitu nyingi mi sikuelewi. Niambie tu, yani fungua tu roho yako, tuachane ama nini? Akasema basi tuachane. Nikamwambia basi.
So yeye alikuwa amedecide kwamba mimi na Bragin basi.
Yeah, alikuwa amedecide kitambo na sijui. Nikamwambia haya basi, ishi maisha yako, nakutakia mema basi.
Hey, mtazamaji, ni joto linapanda tu na sijui ni kwa nini, lakini kwenye imefikia sasa, Bragin Maina kufikia pahali aseme kwamba mimi sitaki bibi niishi naye kwa nyumba yangu, labda mtu anizalie tu, andikishane contract kwamba utanizalia mtoto, unipatie mtoto, lakini bibi sitaki kuishi na mwanamke kwa nyumba.
Yeah.
Eh? Hilo ni jambo gumu mpenzi mtazamaji, ni jambo gumu sana ambalo sijui mimi kama mimi nitalibeba vipi, na sijui kama utalibeba vipi, na sijui kuna lipi la kumwambia Bragin Maina kuhusiana na jambo hili. Lakini kaka,
Issue na kumsamehe, sijui nini ya kusamehe hapo, unajua.
Hebu nikuulize swali, labda utembee, wewe unatembea na Na anga zako uko katika ziara zako, upatane na yeye face to face, huyu hapa. Hamjapangana kwamba muonane, lakini mmepatana tu hivi. First reaction yako itakuwa ni gani kwake?
Najua for so long nilimchukia sana. Lakini ilifika point nikasema tu mazee, wacha ikae, ni maisha, unaona?
Maisha.
Juu kwa sababu hiyo kitu anasema ati nilikuwa nakaa na msichana mwingine. Unajua mi kama mwanaume, Inafika point yani na wish tu hiyo kitu ingekuwa nini? Ingekuwa ukweli yani. Yani ingekuwa true nimefanya, nimemcheat yani.
Umefanya hivyo.
Nikae nikijua hata kama ameamua tuachane,
Lakini ni kweli
nikae nikijua enyewe ni kweli nilikosea, I deserve this.
nilikosea.
Lakini si kweli. Si kweli. Si kweli. Niliichukia sana hiyo kitu.
Yes.
Ingekuwa ndio nimeifanya basi. Hata akiana nikae nikijua nyewe ni mimi nimejimess. Lakini sasa uamue tu iishe kwa sababu uliambiwa kitu fulani na sijui nani.
Sisi sote ni wanadamu na ingelikuwa ni jambo umelifanya kweli na umeambiwa, I think hiyo ingekuwa ni rahisi kwa mtu ku move on moja kwa moja.
Ingekuwa rahisi, lakini sasa hii unajua yeah.
Nadhani ingekuwa rahisi kwa mtu ku move kwa sababu unajua nimecheat na amegundua, so acha mimi nikipe life yangu niache pele, lakini sasa sijafanya hilo jambo, so
Acha ikae basi. Lakini sasa sijafanya hilo jambo. Wewe uniambie nirudi kwa sijui kudate nini? Mimi kudate tena. Siwezi bwana. Potelea mbali bwana. Ni ngumu sana. Yaani unaachwa kwa sababu ya ukweli.
Yaani unajaribu kujionyesha ukweli, lakini sasa anaukataa.
Yaani unaachwa kwa sababu ya uongo. Sasa ufanye nini sasa?
So nimekuuliza swali kaka, reaction yako ukimwona mara ya kwanza hivi tena, what are you going to act?
Hakuna. Ashatoka huku sasa hivi. Ashatoka huku. Sana nikimpata nitamuona tu kama mtu wa kawaida tu yani.
Mtu wa kawaida. Mtazamaji, sijui
Da salamu tu, vipi niaje?
nimtafute ex wake Bragin, tuketi na yeye Bragin, mimi Bragin na yeye ex, tuzungumzie hili jambo hili. Manake kwa nini Bragin niseme hivi? Manake kuna jambo fulani ambalo unajua liko.
Uniweke mimi na yeye mimi.
Yes, wewe
No, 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 no. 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 Nilimtakia mema, ishi maisha yake. Basi. Hata ikiamua sijui ni kurudi ama sijui haiwezekani yani kwenye yuko haikae kijua hivyo.
Hawezi kurudiana na yeye.
Siwezi.
Na alikufanya kudeti, sasa hutaki tena.
Siwezi. Sitaki tena bana. Kwani ni mimi peke yangu sina nini? Ni wanaume wangapi huko nje wana watoto nje na wanaishi maisha mazuri?
Sawa sawa, ninachokuomba tu ex wake Bragin Maina, hata ikiwezekana, wajua mwanadamu hukosa na mwanadamu hujirudi. Bragin Maina anasema kukaa karibu na wewe kuongea jambo hili haiwezekani wala hawezi, lakini wewe ndio umefanya Bragin Maina kufikia sasa haezi date tena, mpaka imefikia to an extent anasema kwamba afadhali azaliwe mtoto awe na mtoto wake, lakini kuishi na mwanamke kwa nyumba yeye ni shida. Ninachokuomba tu yani, kwa heshima yako muombe, hata kama ni kwa ujumbe mfupi, kama uko na namba ya Bragin, najua mnajuana kwa Facebook page zenu, najua anajua Facebook page yako, anajua Instagram page yako, anajua vitu vingi sana kwako, hata na labda namba ya simu kama hujabadilisha, najua anaijua namba ya simu bado.
Namba ya simu yangu bana ni ile ile.
Na najua anajua. So unachokuomba tu yani ujumbe mfupi, muandikie ujumbe mfupi wa kumwomba msamaha kwa kuwa jambo hili ulilitenda, Jambo hili ulilitenda kwa kuambiwa mambo na mtu, kuchukua mambo ya watu. Unajua milima na milima ndio ikutani Bragin, lakini binadamu ipo siku watakutana. Huenda ukawa ukompata pahali yeye yuko na shida, anapitia shida. Je, uko tayari kumsaidia?
Mimi niko tayari, si ni mwanadamu kama mimi tu. Mimi kumsaidia naweza msaidia.
Alafu yeye labda akupate uko na shida pahali.
Sitaki usaidizi wake mimi.
Hapo sasa ndo alikuwa anaja hapo.
Sitaki usaidizi wake.
Wewe uko
Sitaki. Sitaki kuwe nini, sitaki. Mimi nao nitamsaidia lakini sitaki.
yeye hutaka kusaidia.
Sitaki, yani sitaki usaidizi wake wote. Tushamalizana basi. Uliamua kuenda, enda na maisha yako. Niache mimi.
Okay, sawa sawa. Bragging, kuna hii issue ya kwamba kuna watu wanasema
Kwanza hata asifikirie hata kunisaidia pia.
Asifikirie. So hiyo ilitoka na imetoka, imeenda na imeenda yani.
Ishaenda, ishaenda man. Sasa nina maisha mapya. Nimereform.
Sawa sawa. Kuna wale wanasema kwamba ukikosana na ex wako kutomuongelesha it's an immaturity. Kutomuongelesha ex wako ni kwamba kutokomaa.
Mazee, that is self respect bana. Hamwezi achana na mtu tena bado unaongea naye. Mnaongea nini na yeye? Na mlishamalizana. Eh? Ati yai good morning, good nini, ati salamu. Salamu za nini bana? Kuna watu wengine wanahitaji hizo masalamu huko nje. Kama mmemalizana, heshimiana, roho safi. Ishi maisha yako, mimi niishi maisha yangu. Bas. Mnatafutana ya nini kwa simu tena? Kama imeisha imeisha, my friend.
Hebu nataka
Na hiyo ndo inaleta kutoaminiana kwa nini. Utapata msee ameoa lakini bado anaongea na ex wake. Wanaongea nini sasa? Eh? Blood fucking. Au ni watu blood fucking? Hakuna, haiwezekani. Kama umemalizana, umemalizana.
Hebu nataka umwambie yule kijana kupitia hii kamera yetu hapa, Bragging, utizame hii kamera umwambie yule kijana ambaye bado anafuatilia kuongea na ex wake. Uko na lipi la kumwambia?
Bana, kama unaongea bado unaongea na ex wako, wewe sijui nikuite nini wewe yani. Sijui nikuite nini. Bana, kama kitu imeisha imeisha. Kama mlikosana, sameheana, takiana mema.
Game short.
Period, man. Hakuna kitu ingine. Ishi maisha yako. Labda kama ni kupatana, mpatane njiani, salimiana basi na uende zako. Hivyo tu. Sasa mnasimama hapo mkiongea nini sasa? Eh? Upuzi huo bana. Hiyo hapana, hiyo siwezi support hiyo kitu kabisa.
Shukran sana. Bragging, huwaga, kama kawaida yetu katika hizi episode zetu tuko na maswali ya kuchangamsha akili, maswali ya haraka haraka, nataka kunijibu haraka haraka. Labda nije kwako sasa tukimalizia kipindi, Bragging, eh? Swali la kwanza ni kitu gani ambacho, yani ni jina gani ambao watu wakikuita nalo huwaga unalikataa moja kwa moja, hulipendi yani?
Nati. Nati, ras, rasta, hizo hizo vitu zinahusiana na hii nywele yangu sipendi yani. Huwa naona.
Kwa nini upendi na wewe ni you are among the family?
No.
Rastafarians.
Rastafarians is a religion, bana. Rastafarians is a religion. I'm a Christian. I'm not a Rastafarian. Hii ni style yangu tu yani.
Okay.
Kama label yangu.
Okay.
Lakini wewe unapita nati, nati, nati za ukwaju bana, kaa na hizo nini zako bana. Usiniite nati.
Okay. Swali lingine, Bragging, ushatembea na pochi?
Pochi. Pochi yani?
Pochi ya kuwekea pesa.
Ah, ah. Ni kitambo sijawahi tembea. Tangu niibiwe. Pesa huwa naweka kwa mfuko. Ah, sina pochi mimi, sitaki pochi.
Huna pochi. Machimbo yako ni gani? Mavazi yako unanunua wapi? Wewe ni mtu wa kuingia botiki ama?
Ah, mi ni mtu huwa nabuy kitu kikinipendeza tu. Mahali popote tu. Nikipita maybe kinaona kitu inani nice, mi naiendea tu. Bas.
Okay, shukran sana Bragging Maina kwa kuja studio siku ya leo bana. Na I think you have shared a lot kwa yule shabiki yako pale nje, yule shabiki yetu pale nje. Nami nasema shukran sana kwa kutegea kipindi hichi kutoka mwanzo hadi hivi. Bragging Maina, mimi nakutakia kila la heri bana. Nione kama tuone tutafikia wapi maisha, lakini hiyo msimamo wako kaka, at least yani jaribu kulegeza kamba kidogo, legeza kamba kidogo.
Acha nikwambie bana.
Nahitaji shemegi.
Unaona? Acha niwaambie bana, kama ni dem na uko nje, uko huko nje na maybe umeniangalia ukaona ah, huyu jamaa ako sawa, eh? Acha nikwambie mazee, kitu unatafuta haiko hapa, haiko hapa kabisa. No love available.
No love available. Kama unatafuta mapenzi kwangu, sahau mazi.
Hey.
Sahau.
Shukran.
Hiyo sina.
Shukran. Shukran sana Balecho kwa nyuma ya kamera. Big up sana na family yote ya Flospen TV. Shukran, tukutane kwenye episode nyingine. Nitasalia kwa wako nite Tido Spencer. Shukran.